Tunaongelea habari juu ya uwizi, juu ya pombe, pia juu ya uzinzi. Dhambi zote zitakanyagwa na kusirimba, ikiwemo uzinzi. Tunaongelea juu ya uzinzi. Ukiona watu mchana jua kali wanafanya uzinzi, hao tuwasiribe, kwa maana tunaongea habari juu ya uzinzi. Uzinzi wacho. Uzinzi ni dhambi ambayo haipendezi mpendwa. Uzinzi ni dhambi ambayo haina mamlaka. Uzinzi ni dhambi ambayo ni mbaya kuliko dhambi zingine zote. Unasababisha mvua zisinyeshe sababu ya uzinzi.
Oa, oa,
Uzinzi ni uzinzi.
we mchungaji, njoo.
Habari.
Poa. Mbona unapiga kelele sana? Kwa hiyo hakuna dhambi nyingine huku mtaani mpaka uzinzi tu.
Nimetaja dhambi zote, sasa hivi niko kwenye dhambi ya uzinzi.
Kwa hiyo hapa ndio umeona kuna uzinzi yo.
Mimi nahubiri tu habari ya dhambi. Hapa nimeona kuna uzinzi, ndio maana nahubiri.
Chuma we.
Mimi nahubiri juu habari, nahubiri dhambi zote, uzinzi, nini.
Wewe si uko unapita?
Nilikuwa napita.
Ah, nenda basi.
Hebu tuache sisi na starehe.
Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya uzinzi ni pale unapokuta watu wanaendelea kuzini mchana jua kali.
Oa, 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 njoo, njoo. Chukua sadaka nenda.
Hapa mbarikiwe sasa. Ukiona watu wamekaa usiwafikirie kama ni wazinzi. Watu wanajadili mambo yao. Kumfikiria mtu ni mzinzi, hiyo ni dhambi mpendwa, nakwambia. Kumfikiria mtu ni mzinzi, hiyo ni dhambi, achana nayo.